Mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia taarifa kuhusu namna wasanii wa Tanzania ama wasanii wa Bongo wanavyojivunia pesa nyingi kupitia Kenya. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Karibu. Katika kipindi cha likizo ya Krismasi ya mwaka 2024, wasanii wengi maarufu kutoka Tanzania walijitokeza kwa wingi hapa Kenya, wakitumbuiza mashabiki na kutengeneza mapato kwa njia ya show za moja kwa moja na kupitia mitandao ya kijamii. Wasanii kama Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Harmonize, Marioo, Alikiba, Christina Shusho na Chino walikuwa miongoni mwa wasanii waliokuwa wakifanya ziara hapa Kenya, jambo ambalo lilionyesha kuendelea kwa uhusiano wa karibu wa kimuziki kati ya mataifa haya mawili. Kenya imekuwa soko kubwa la muziki wa Tanzania kwa muda mrefu, ambapo mashabiki wengi wa Kenya wamekuwa wakiunga mkono wasanii kutoka Tanzania kwa kuwasikiliza, kuwasupport kwenye mitandao ya kijamii na kuhudhuria show zao. Kwa mfano, wasanii kama Diamond Platnumz ambaye anajulikana kimataifa ameweza kufanikiwa sana kupitia mashabiki wa Kenya na alishiriki katika tamasha nyingi za burudani kwenye mji mikuu ama miji mbalimbali hapa nchini Kenya. Inadhihirisha jinsi ambavyo msanii wa Tanzania ama jinsi muziki wa Tanzania umekuwa na nafasi kubwa katika soko la Kenya. Zuchu, Rayvanny, Harmonize na wengine wengi wanapata umaarufu mkubwa kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na YouTube, ambapo wengi wanapata wafuasi wengi kutoka Kenya. Mashabiki wa Kenya huunga mkono wasanii hawa kwa kushare, kucomment na kutazama video zao, jambo ambalo linachangia kukuza umaarufu wao zaidi. Hii inaonyesha kuwa soko la muziki la Kenya ni muhimu sana kwa mafanikio ya wasanii wa Tanzania. Zaidi ya hayo, wasanii hao wanapata kipato kikubwa kupitia show zao, namna nilivyosema hapo awali, ambapo wanafanya hapa Kenya, hasa katika miji mikubwa kama Nairobi, Mombasa na Kisumu. Kwa kuongezea tu, muziki wa Tanzania unapata umaarufu katika redio na televisheni za Kenya, ambapo nyimbo za wasanii hawa hutangazwa mara kwa mara, na hii inasaidia kuongeza umaarufu wa muziki wa Tanzania katika kanda hiyo. Labda nikimalizia tu kwa upande wa muziki, uchumi wa Tanzania umeweza kupanuka na kuimarika kutokana na ushirikiano wa karibu na Kenya, hasa kutokana na mashabiki wa Kenya wanaoendelea kuwaunga mkono wasanii wa Kitanzania kupitia mitandao za kijamii, show za moja kwa moja na majukwaa ya kibiashara. Hivyo Kenya ina mchango mkubwa katika kusaidia kukuza uchumi wa muziki wa Tanzania na inabaki kuwa soko muhimu kwa wasanii hawa. Ni mwisho wa habari hizi, endelea kudondosha comment zako na nitakuwa nikipitia moja kwa moja.